Karibu kwa taarifa zetu. Serikali sasa itaanza kuwalipa wakulima 900 katika eneo la Bonde la Ufa baada ya kuchunguzwa. Aidha, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema wakulima zaidi ya 200 hawatalipwa na watafanyiwa uchunguzi zaidi na tume ya kupambana na ufisadi ili kubaini uhalali wa madai yao. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Serikali imekuwa ikiwachunguza wakulima zaidi ya 1,000 kutoka Bonde la Ufa baada ya kubainika kuwa wakulima wengi hawajapata malipo ya mahindi. Wakulima wa eneo hili wakiidai serikali shilingi bilioni 1.4, na sasa waziri Eugene Wamalwa ametangaza mwisho wa dhiki ya wakulima hao.
Those small-scale farmers who deliver their maize to NCPB, out of the 900, we have 514 farmers whom we owe 2 million shillings and below. And we want to say that starting with these farmers who are genuine farmers who delivered individually, we will give priority to these farmers so that we clear more than half of the 900. Priority will be given to these farmers, and that will only amount to about 466 million.
Wakulima zaidi ya 200 wakipatikana kuwa bandia, huku ikidaiwa kuwa wamekuwa wakikaidi serikali kujipa mamilioni ya pesa bila jasho.
And to ensure that payments go to only genuine farmers, and all those who were not farmers but delivered their maize will then be paid after the genuine farmers have been paid.
Na leo katika kaunti ya Nandi, seneta wa Uasin Gishu Margaret Kamar aliongoza kundi la maseneta kukutana na wakulima.
Dawa ya deni ni kulipa. Huwezi kulala na mahindi ya mtu mwaka mzima na hujalipa. So we are with you farmers and we are going to deal with that.
Wakulima wakailaumu serikali kwa kuruhusu mahindi kutoka Uganda kuingizwa humu nchini na kujaza maghala ya nafaka.
CS Rotich na the cabinet itself led by the president, please let us not issue gazette notices when the crop ya wakulima iko tayari.
Maseneta wamependekeza sheria ibadilishwe ili wizara ya kilimo igatuliwe kikamilifu. Huku serikali ikipania kuwalipa wakulima kutoka Bonde la Ufa kuanzia siku ya Jumatatu, wakulima hao sasa wanataka bei ya mahindi kuangaziwa, kwani kwa sasa yadaiwa kwamba bei ya mahindi ya kilo 90 ya gharimu chini ya shilingi 2000. Stephen Leto nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi.